E Mungu Baba uwabariki.
Huyu ndiye anachukua video, utachukua
Ingia, ingia nyumba yako.
Ni kama malaika wa Mungu Baba, angalia mavazi wanayojivika ni kama malaika wa Mungu Baba. Ingia nyumba yako Baba, Mungu Baba uwabariki.
Basi wote Mahoba inamleta senior bishop wa hili kanisa letu la Cross Church HQ.
E Mungu Baba uwabariki.
Wameshikamana na hiyo wimbo wakati anafika karibu, wakati analetwa rasmi ndani ya madhabahu.
Ingia nyumba yako wewe, Mungu Baba uwabariki.
Basi hiyo ni kwaya yetu ya Cross Church HQ.
Ingia nyumba yako wewe. Aremo lwimbo lwa vandu vosi.
Ukitazama pale kwa mlango unaona wana youth wametangulia pale, wanajaribu kunengua kidogo kidogo hivi.
Watumwa wako ingia, ingia nyumba,
Basi kama ilivyo desturi, naona kando yao kuna Madam Sarai Remo Sandalu.
ingia, ingia nyumba yako wewe. Endeni tu. Mungu Baba uwabariki. Wanayojivika ni kama malaika wa Mungu Baba. Angalia mavazi wanayojivika ni kama malaika wa Mungu Baba.
Basi naona wana youth wameingia kwa mlango. Hiyo ni ishara ya kwamba mkubwa karibu ananing'inia hapo kwa mlango, akiingia rasmi ndani ya kanisa ili akule kiapo kwa ajili ya kulinda kanisa.
Mama Sinia uwape maisha na vitu vyote.
Basi kando yake mkono wangu wa kushoto naona ni bishop wetu wa Kisa, mkono wangu wa kulia namuona bishop wa HQ wakiongoza senior akiwa katikati.
Na Mama Sinia uwape maisha na ingia nyumba yako wewe, Mungu Baba uwabariki. Ndio hawa Bwana watumwa wako, Mungu Baba watumwa wako ni kama malaika wa Mungu Baba. Angalia mavazi wanayojivika ni kama malaika wa Mungu Baba. Ya nyumba yako ewe, Mungu Baba uwabariki.
Alright.
Ya nyumba yako ewe,
Basi muonyeshe furaha ya kutabasamu wakati kiongozi analetwa officially kwa madhabahu yetu ya Cross Church HQ Mahoba ikiwa headquarter yetu.
malaika wa Mungu Baba, watumwa wako.
Ninamuona mwenyewe ana furaha isiyokuwa ya kifani. Basi alright. Madhabahu inaongozwa na Madam Sarai ni Rose.
Wanayojivika ni kama malaika wa Mungu Baba.
Basi huyo wa katikati ndio senior wetu wa hili kanisa. Mkono wangu wa kulia namuona bishop wetu wa Kisa Albert Okoma. Mkono wangu wa kushoto ninamuona bishop wetu wa mahali hapa John Lisiolo.
Ewe Mungu Baba, wape maisha na vitu vyote. Na mama Asinya, wape maisha na vitu vyote.
Basi nyuma ya senior wetu namuona first lady wake Reverend Mama Josephine. Anamuona muona kidogo sasa, yaani hiyo ni tabasamu isiyokuwa na kifani wewe. Namuona mama senior asiseme kitu, mrembo ambaye ni first lady wa senior wetu. Ameonyesha uso ya furaha ama ya huzuni. Naona senior mwenyewe akijaribu ku smile smile. Basi kwa gwaride naona mama mrangi wetu wa HQ hapo sasa. Basi anayetembea kwa jukwaa huyo ndio senior wetu wa Cross East Africa. Sasa ameingia kwa jukwaa akingojea yale ambaye tumetengeneza, yale ambaye tumeakizana. Wapi shangwe wewe? Hapo MC wa leo ni man from TZ. Osingo Singo aseme kitu. Basi naona senior anakaribia madhabahu pamoja na first lady wake. Basi wanapenduka, wanaangalia ndani ya waumini kama ilivyo desturi ya hili kanisa letu. Basi tunataka tupate wimbo moja wa kitabu, ile ya kuimba pole pole kwa taratibu.
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, mtoto wake.
Basi mpiga picha kama kawaida ni man from Nairobi, Emanuela, pamoja na pastor wetu wa Mkoru Tom.
Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Hao ndio wapiga picha wa siku ya leo. YouTube live tuko.
Nimewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kidogo atarudi, ili alipo niwepo.
Basi mtaangalia ndani ya mtandao wa YouTube, ishara zote zitawekwa ndani.
Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi kuliko lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Haleluya, kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Hallelujah.
Basi praise the Lord. Praise the Lord. Wapi shangwe na nduru? Basi bila kupoteza wakati, mnapotazama pale mbele mnamuona senior bishop wetu wa Cross Church East Africa, Makhokho HQ. Basi yule mrembo ambaye amesimama kando yake, unaona akitoa tabasamu ya harusi mahali pale, huyo ndio first lady wake. Basi hii fursa nataka nipeane kwa ajili ya shughuli ambayo tunataka tuifanye kukomboa wakati, sababu tuna vitu mingi tunataka kuvifanya. Leo ni siku kuu ambayo kanisa hili linapewa kiongozi ambaye ataliongoza vile Mungu mwenyewe anahitaji. Wapi nuru na shangwe? Basi hii nafasi tunataka waingizwe rasmi ndani ya mavazi yao, ambayo sasa akikaa katikati yetu, akitembea katikati yetu, watu wanamtambua kama kiongozi rasmi wa Cross Church East. Amen. Wangapi wamefurahia? Amen. Basi ametoa tabasamu kweli? Ametabasamu. Ametabasamu. Wapi nuru ya kutabasamu? Tumeona, naona kama roho inagonga gonga, roho inadunda dunda, lakini mkipeana nduru hivyo na shangwe, roho inatulia. Sasa mkubwa, wacha presha irudi chini leo. Sasa asemaye tomorrow is a liar. Amen. Kwa hivyo hii nafasi nataka tuingize senior officials pamoja na first lady wake kwa mavazi rasmi ya usinia, hao wakiwa kama viongozi wetu wa juu na wa mwisho wa hili kanisa. Basi mavazi nafikiri inaweza kuwa imeletwa karibu ama iko mbali, sababu sijaiona ikining'inia mbele yangu. Basi namuona Madamu Nora Acheni akiwa amejiandaa.